Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru. Hamwe. Kĩũhĩgagia roho wa mũndũ. Watho wa Jehova nĩ mũkembu. Bwana tutuke sana. Getayo tukinye hau. Reverend Kirika, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. God bless you.
Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Kirika. Kwetu ni pande ya Thika na nimeokoka. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa kuwa katika mkesha wa siku ya leo katika eneo hili. Bwana apewe sifa. Ningependa kuzungumza nikiwa hapa karibu kwa sababu ndio nitasikia niko afadhali kidogo. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ameitenda na ameshaifikisha. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni siku njema Bwana ameandaa ndio tuweze kushiriki na tuwe pamoja kwa sababu ya kuandaliwa mambo ambayo anataka roho zetu ziweze kupata. Bwana apewe sifa. Bila Bwana hatuwezi enda mbali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inabidi tuwe na Bwana wakati wote. Inabidi wewe uwe na Bwana wakati wote. Bwana apewe sifa. Nimekumbuka, nimeona wakati tulikuwa tunaimba hizi nyimbo, unaimba wimbo mwingine, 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 mwingine. Nimekumbuka nyakati tukiwa vijana. Bwana apewe sifa. Nakumbuka huko kwetu mahali na nimelelewa, mahali tulikuwa tunaenda maombolezi. Ulikuwa unapata, tulikuwa tunaenda tunaimba, tunapiga toasi, tunaruka, yani tukiwa vijana. Bwana apewe sifa. So nilikuwa nakumbuka wale vijana ambao walikuwa wanatuongoza katika zile nyimbo. Nilikuwa nakumbuka huyo, nakumbuka huyo, nakumbuka huyo. So nikiangalia walikuwa wanatuongoza vizuri sana, lakini mwisho wao hawakumaliza vizuri. Bwana apewe sifa. Ni vizuri tumalize tukiwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Nakumbuka mmoja alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa akianza wimbo, alikuwa anaupeleka masaa 3, masaa 4, masaa 5. Bwana apewe sifa. Na hangeweza kuchoka hata kidogo. Nakumbuka mwingine alikuwa anaitwa Paulo, lakini wote walipotelea kwa shetani. Bwana apewe sifa. Wengine walikuwa wanakuja wakiwa walevi. Kwa hivyo zile nguvu walikuwa nazo kwa sababu ya ule ulevi, lakini mwisho wao hawakumaliza vizuri. Bwana apewe sifa. Na sasa nilikuwa najiambia ni vizuri niweze kumaliza na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kumaliza na Mungu wakati tunafanya kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Tumeambiwa vizuri ya kwamba kuna taji baada ya kazi. Alafu dada yetu ametuambia kazi ni taji na taji ni kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaonekana kwa hapo mstari wa 35 mpaka 45. 35 to 45.
Arĩa mena ĩno ya Gĩkũyũ nĩ Mariko chapter 10 verse 35 to 45. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, Jakubu na Johana ariũ arĩa a Zebedi makĩmũkuhĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, tũkwenda ũtwĩke o ũrĩa tũgũkũhoya. Nake akĩmoria, mũkwenda ndĩmwĩke atĩa? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ũtwĩtĩkĩrie tũgaikara ũmwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na ũmwe guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho wagĩa na riri waku. Nake Jesũ akĩmera, mũtiũĩ ũrĩa mũkũhoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa niĩ ngũnyuĩra, kana Mũbatithio kũbatithio kũrĩa niĩ ngũbatithio nakuo? Makĩmwĩra twahota. Makĩmwĩra twahota. Jesu agĩkĩmera, gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra no mũkanyuĩra, ona kũbatithio kũrĩa ngũbatithio no mũkabatithio nakuo. Ĩndĩ gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kana guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho ti ũndũ ũngĩheanwo nĩ niĩ, nĩ ũkaheo o arĩa mathondekeirwo. Arĩa angĩ 10 nao maigua magĩitĩka kũrakara nĩ ũndũ wa Jakubu na Johana. Nake Jesu akĩmeta akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ arĩa meragwo nĩ ũthamaki wa andũ, sorry, 41. Arĩa angĩ 10 nao maigua magĩitĩka kũrakara nĩ ũndũ wa Jakubu na Johana. Nake Jesu akĩmeta akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ arĩa meragwo nĩ athamaki kwa andũ a ndũrĩrĩ nĩ metũgagĩria igũrũ rĩao, na anene ao nĩ mamathaga. No ti ũguo gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩrĩ, ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ngombo yanyu inyuothe. 45. Tondũ ti itherũ mũrũ wa mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ.
Bwana akubariki sana. Nataka tushare maandiko haya jioni ya leo ndio tuweze kuona vizuri Yesu walikuwa wanaongea maneno yapi kusaidia wale ambao walikuwa yanasikia. Bwana apewe sifa. Inaonekana hapa kulikuwa na mazungumzo. Bwana apewe sifa. Na jambo kuu hapa lilikuwa ni mwenye anaweza kuwa mkuu inabidi akae vipi. Mwenye anataka kuwa kuinuliwa, mwenye anataka kuonekana amepaa zaidi, ameinuka zaidi, anafaa kufanya vipi? Bwana apewe sifa. Mwenye anataka kukalia kile kiti cha juu, mwenye anataka kuwekwa taji, mwenye anataka kupatiwa kiti ambacho ni cha heshima, anafaa kufanya aje? Bwana apewe sifa. Kwa sababu hili ndilo jambo ambalo huwa linasumbua wengi. Bwana apewe sifa. Tumeona hata wanasiasa ambao tuko nao humu Kenya. Bwana apewe sifa. Kumekuwa na mvurutano kidogo masiku ambazo zimekuwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna kiti ambacho kilikuwa kinaangaliwa vizuri. Bwana apewe sifa. Na kuna mmoja ambaye alikuwa anaonekana hajakikalia na njia ambayo inafaa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wale walikuwa pale walijaribu vilivyo ili waweze kumtoa pale. Bwana apewe sifa. Na kati ya wale ambao wangependa kukaa pale walikuwa kadha wa kadha. Bwana apewe sifa. Lakini hawangekalia wote, lazima ingebaki mtu mmoja aweze kukalia kile kiti kwa sababu kilikuwa kimoja. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na mambo kama haya Yesu akiongea na wana Zebedi. Bwana apewe sifa. Katika Marko, katika Mathayo inaongea mambo ya Salome, watoto wa Salome. Bwana apewe sifa. Lakini ningependa tushike vizuri, tujue ya kwamba hapa kulikuwa na mazungumzo. Hawa wanafunzi wawili walikuwa wanaombewa kukaa vizuri na mama yao. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kulikuwa kunaonekana kuna viti. Kuna kiti Yesu alikuwa anasema ya kwamba yeye atakuja kukaa katika kiti huko katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na katika kile kiti ambacho atakikalia hakuna mwingine anaweza kukikalia isipokuwa yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilifika wakati wale wanafunzi walikuwa wamekaribiana na yeye sana, walikuwa wamezoeana sana, walikuwa wanakula pamoja, walikuwa wanafanya mambo mengi pamoja. Bwana apewe sifa. Na ikabidi mama yao aende awaonge, anogoneze Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Wakamwambia, mwalimu.
Mwalimu, wakamwambia Mwalimu, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwambia, Mwalimu, tunataka utufanyie jambo lolote tutakalo kuomba. Kuna jambo tunataka utufanyie, jambo fulani ambalo tunataka kukuomba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wanataka kuomba jambo fulani na walikuwa wanakuja na njia ya kujipendekeza, kwa sababu walikuwa wamezoeana, walikuwa wanakula pamoja, na walikuwa wanaona ya kwamba akiwatendea lile jambo wataweza kuhesabiwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Lakini sasa shida ilikuwa mahali walikuwa wanauliza, Yesu Kristo alikuwa anawaona vizuri. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo alikuwa anawaangalia, anaona ndani yao venye wanataka. Bwana apewe sifa. Lakini alinyenyekea akaweza kuwaambia ya kwamba, akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Mwataka niwafanyie nini? Wana wa Zebedi, mnataka niwafanyie nini? Mngependa niwafanyie jambo lipi? Mngependa jambo lipi litendeke maishani mwenu? Akawauliza, nao wakamjibu, wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Bwana apewe sifa. Walikuwa wamejaribu. Bwana apewe sifa. Walikuwa wameomba jambo nzuri. Sababu kati ya zile mambo ambayo mtu anafanya humu duniani, kati ya zile jitihada za kuamka asubuhi, kati ya zile harakati za kwenda kanisani kila Jumapili, kati ya lile jambo la kuingia katika maombi, unaomba Mungu, kuimbia Mungu na kufanya huduma katika kila njia, lengo kuu ama jambo ambalo tunaliangalia sana ni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Jambo kuu ambalo kila mtu, hata mwenye alikuja kesha jioni ya leo, wewe ambao unanisikiliza, lazima ujue ya kwamba lile jambo kuu ambalo maishani mwako ya Ukristo, maishani mwako na Mungu ambalo unalitaka zaidi ni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wana Zebedayo hawakuwa wamepotea njia sana, walikuwa bado katika ile njia. Na Yesu pale mwanzo alikuwa amesema yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na yeye ndiye haki. Bwana apewe sifa. Hakuna mwenye ataweza ingia ufalme wa mbinguni bila kupitia kwake, kwa sababu yeye ndiye njia ya uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wanajua kwamba kama huyu ndiye mwenye njia, kama huyu ndiye njia ya uzima, tukimuuliza hili jambo na atutendee, sisi tutakuwa tumeruka wengi zaidi. Bwana apewe sifa. Tizama, wako 12, wako 12 pale, lakini wale wawili wamejitenga, wameshikana kama mandugu, na wakasema wacha tuende tuongee na Yesu. Wacha twende tuongee na Yesu na tumuulize hili jambo. Bwana apewe sifa. Wakamuuliza vizuri ya kwamba tunataka mmoja wetu, mmoja akae pande yako ya kushoto, mwingine akae pande hii katika utukufu wako. Bwana apewe sifa. Lilikuwa jambo zuri sana. Lilikuwa jambo la maana walikuwa wameomba. Lilikuwa jambo la kuwainua, lilikuwa jambo la kufurahia, lilikuwa jambo la kubadilisha maisha yao. Ilikuwa tamati ya huduma ambayo walikuwa wanamtumikia Bwana nyakati zile. Bwana apewe sifa. Yesu akawaambia, hamjui unaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakaulizwa jambo nzuri. Kikombe ninyweacho mwaweza kukinywea? Ubatizo nibatizao mwaweza kubatizwa na ubatizo kama huo? Akauliza vizuri. Kwa hivyo wakati waliuliza vile, na yeye aliwauliza swali pia. Bwana apewe sifa. Yaani akawauliza swali kwa sababu yeye alishindwa atawaambia aje, lakini akawauliza swali. Nao wakajijaza. Bwana apewe sifa. Wakajijaza, wakamwambia, Twaweza Yesu. Naye akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Bwana apewe sifa. Wakamwambia tunaweza. Bwana apewe sifa. Naye Yesu akawajibu vizuri akamwambia, kikombe nikinyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizao mimi mtabatizwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna njia, kuna yale mambo, kuna ile kiwango ambacho wangefika na wangetenda na waweze kupitia njia ambazo Yesu Kristo alizopitia. Bwana apewe sifa. Wakaambiwa vizuri ya kwamba wanaweza pitia yale. Mstari wa 40 tusomee kwa Kikuyu. Mstari wa 40. No.
Verse 40. Ĩndĩ gũikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo kana guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho ti ũndũ ũngĩheanwo nĩ niĩ, nĩũkaheo o arĩa mathondekeirwo.
Bwana apewe sifa. Amsha mwenye ako karibu na wewe asilale. Mwambie asilale. Hata wewe uko karibu na mimi nakwambia usilale. Naona unataka kusinzia. Bwana apewe sifa. Tumesomewa mstari wa 40. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Bwana apewe sifa. Yesu aliwaambia kinaga ubaga. Yesu aliwaambia vizuri ya kwamba mambo ya kuwekwa katika mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto, sio kazi yake. Bwana apewe sifa. Sio kazi yake kuweka wengine mkono wa kulia na wengine mkono wa kushoto. Lakini wale ambao wameandaliwa, wale waliwekewa tayari hizo viti, lazima watazikalia. Bwana apewe sifa. Wale wamewekewa hizo viti tayari kwa sababu ya bidii yao, kwa sababu ya kazi yao. Bwana apewe sifa. Yesu wakati alikuwa humu duniani, yeye alikuwa anahubiri Injili. Yeye alikuwa anapeana maneno ambayo yalitoka kwa Baba yake juu mbinguni, ili wale waliosikia yale maneno waweze kubadilisha njia zao. Wakibadilisha njia zao waweze kuwekwa na mwenye kuandalia hizo viti, waweze kuzikalia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu hangeweza. Kazi yake ilikuwa kupeana maneno mema. Bwana apewe sifa. Kazi ya Yesu ilikuwa kuhubiri Injili. Kazi ya Yesu ilikuwa kuambia ufalme wa Mungu unakaribia. Kazi yake ilikuwa inawaambia acheni njia zenu mbaya, acheni mambo ambayo yanamchukiza Mungu, ili muweze kumpendeza Mungu. Na Mungu akifurahishwa na matendo yenu atawaweka katika mahali mlipoandaliwa. Bwana apewe sifa. Wakati mmoja Yesu alisema ya kwamba jambo lolote ambalo unalifanya, hilo unalifanya kwa sababu yangu. Bwana apewe sifa. Alikuwa anaongea vizuri ya kwamba kuna wakati nilikuja kwako nikiwa na njaa na hukunipa chakula. Nilikuja kwako nikiwa na kiu na hukunipa cha kunywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilienda nikiwa na kiu na nikarudi nikiwa na njaa. Kwa sababu ni wakati ametembelea roho ya wale watu. Alikuwa na chakula cha uzima, alikuwa na cha kunywa cha uzima, lakini alikuwa anaongea yale baada ya muda kuisha. Sasa alikuwa anaongea wakiwa pahali pale katika utukufu wa Mungu.
Apewe sifa. Anawaambia ya kwamba kwa sababu wewe ulitenda kadri ya maneno yangu, karibu katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Yesu atasema vizuri ya kwamba karibu katika ufalme wa mbinguni. Ulitenda kazi ya Mungu vizuri. Ulijitahidi katika njia zako. Uliogopa dhambi katika njia zako. Ulikanywa na wewe ukaweza kuyaacha yale ambayo ulikanywa. Karibu katika ufalme wa mbinguni. Ufalme ambao uliandaliwa siku nyingi na Mungu Baba. Bwana apewe sifa. Welcome to the home of my Father. We were with you in the ground. Bwana apewe sifa. Tulikuwa na nyinyi humu duniani, nikawapatia maneno mazuri. Sasa baadaye wameenda wakakutana huko juu mbinguni. Anawaambia karibuni huku kwetu. Bwana apewe sifa. Yesu alikuwa mgeni. Yesu alikuwa mgeni kwako. Yesu alikuwa amekuja akakutembelea kwa roho yako, lakini imefika mahali alikuwa ametoka, amerudi. Na baada ya kurudi mahali alikuwa ametoka, kwa sababu huku alikuwa mgeni kwako, amerudi kwao. Amerudi kwa baba yake. Sasa akirudi kwa baba yake, maisha yako ya humu duniani yakifika mwisho, sasa ndio anakwambia kwa sababu ulitenda vizuri, karibu kwa baba yangu. Karibu kwa baba yangu. Bwana apewe sifa. Welcome to the home of my Father. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye ataweza kukukaribisha kwa sababu amekuona na akujua. Mmekuwa mmepelekana vizuri, mmekuwa mkienda vizuri, umekuwa ukitii vile anakwambia. Anakwambia karibu nyumbani kwa baba yangu. Bwana apewe sifa. Lakini mahali anakwambia uende uingie, wewe mwenyewe inabidi utie bidii ndio uweze kukaa mahali pale. Bwana apewe sifa. Yesu aliwaambia vizuri, kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine hii injili inakuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Naweza kuwa baba yako ndiye pastor hapa. Bwana apewe sifa. Baba yako ako na uwezo wa kuita Mungu na asikie. Bwana apewe sifa. Labda mama yako aliye ndiye akulete katika nyumba ya Bwana. Labda mzazi wako alikulete labda nyumba ya Bwana. Lakini hana uwezo. Hana uwezo wa kufanya uingie mbinguni. Hana uwezo hata kidogo. Hana uwezo. Wewe mwenyewe ni kazi yako, ni bidii yako katika Mungu. Bwana apewe sifa. Kama baba yangu angeweza kunisaidia, mimi najua baba yangu angenisaidia. Bwana apewe sifa. Juzi nakumbuka baba yangu alikuwa akihudumu kanisani, na nakumbuka walikuwa wanasema 1972 alifungua kanisa, ndio walianzisha kanisa huko kwetu nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo 1972 ndio alianza kuhudumu. Kwa hivyo miaka kutoka 1972 amekuwa mzee wa kanisa, amekuwa tu pale mbele. Lakini hili lile jambo haliwezi nisaidia mimi. Hiyo ni yake. Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni bidii yake. Hata kama baba yangu ni bishop, hata kama baba yangu ni archbishop, hata kama mama yangu ndiye anaongoza katika kuabudu. Yaani jambo lolote, hata kama mama yangu ndiye anafanya hili jambo katika nyumba ya Bwana, hata kama yeye ndiye anaponya wale ambao wako na maugonjwa tofauti, mambo ya kumfanya ukalie pale kiti cha enzi, kile kiti ambacho kimeandaliwa, sio kazi yake. Hawezi kukusaidia, hawezi hata kukusaidia. Kama Yesu alishindwa, nani anaweza? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huwa tunafanya mambo ili tumpendeze Mungu.
Wakati Yesu alikuwa humu duniani, yeye alikuwa amekuja hapa ili aweze kufanya mapenzi ya Mungu ambaye alikuwa amemwachilia humu duniani. Kwa hivyo haja yake kuu ilikuwa kuhubiri watu waokoke, watu waachane na njia mbaya, watu waachane na dhambi, watu wakae kadri ya mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini yeye akifanya lile jambo, kuna kile kiti chake kilikuwa kimeandaliwa. Kiti chako je, utauliza nani aweze kukukubalisha ukikalie? Hakuna mwingine ila Mungu wako. Bwana apewe sifa. Mungu wako ndiye anaweza kukufanya wewe ukalie kile kiti. Mungu wako ukiongea na yeye vizuri, ukitenda mambo mazuri, ukienda na njia ambazo zinamfurahisha, huyo ndiye ataweza tu, sio mwingine. Bwana apewe sifa. Watumishi wa Mungu waweze kusaidia na lingine, lakini watakupatia ule ujumbe. Lakini kuamua ni kwako. Ukiamua umpendeze Mungu, Bwana apewe sifa, naye Mungu ataweza kukuinua. Bwana apewe sifa. Mstari wa 41 inasema, hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia. Sasa wanawakasirikia nini? Si wameongea tu na hawajapewa. Kuna kitu walipewa. Si unaona venye wivu inaingiaga hata katika nyumba ya Bwana. Wivu inaingia tu hivi hivi. Kwa hivyo hiyo wivu imeanza sasa kuingia. Hata kwa sababu wameonekana na Yesu ameongea pale, ni kama wameshakalia zile viti. Na hata hawajui venye walikuwa wanaongea. Hawajui. Kwa hivyo walikuwa na shida. Hapo chini naambiwa ya kwamba Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale ambao ni wakuu wa kidunia huwa wanawatawala na nguvu, kwa nguvu. Kwa Kiingereza ni authority. Yaani kwa nguvu. Kwani kwa sababu kuna sheria fulani ambayo imewekwa. Wale ambao ni wakuu wetu wanatuongoza kwa lile njia, kwa sababu wako katika lile njia. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Bwana apewe sifa. Ule mwenye anataka kuwa mkubwa awe mtumishi kwenu. Lazima uwe tayari kutumikia wengine. Kwa hivyo Yesu wakati alikuja humu duniani, alikuja badala ya kuwa mkuu. Tukiwa humu duniani hakuna ukuu. Bwana apewe sifa. Kama kuna mtu anajifanya mkuu, hiyo sio sheria ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ukuu ni juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Humu duniani ni kutumikiana. Bwana apewe sifa. Ni kutumikia Mungu. Unatumikia Mungu pande hii, ninatumikia Mungu pande ile, ni kutumikiana. Kwa sababu ni wakati wa kutumikia Mungu. Mambo ya kutayarishiwa viti, mambo ya ukuu, mambo ya mamlaka, mambo ya pande ya kulia, mambo ya pande ya kushoto yako na mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kulingana na vile tutatenda kazi yetu tukiwa humu duniani. Bwana apewe sifa. Hata kama labda umelipa pesa mingi, labda kuna wengine wamelipa kama mia kama 8 hivi kwenda na kurudi. Si kama 800 ama 1000. Ule msichana ako wapi? Kwenda na kurudi ni kama pesa ngapi? Kutoka Malewa kuja na kurudi. Sema 1000, si ndio? Ha? 1000, sema 1400 ama 500 hivi, si ndio? Lakini sasa hata ukitumia ile hiyo Hiyo ni kivyako. Labda kuna mwingine hajatumia fare, ametoka na hapa chini akakuja tu mguu. Ha? Lakini unaweza toka huko mbali na ukatae kukaa kadri ya mapenzi ya Mungu. Hiyo ni yako. Hutaambia Mungu ati ulikuwa unatumia pesa mingi. Hiyo ni kivyako. Hiyo ni yako. Kwa hivyo wakati tutafanya haya mambo, tuchanganye na kumcha Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa sababu tunajua wakati tumo humu duniani ni kutumikiana, tunatumikiana. Tunatumikiana, ninakutumikia, unanitumikia. Ndio tuweze kuinua kanisa la Kristo. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo hayuko sahi, lakini analiangalia kanisa na anataka tuweze kukaribia pale ili aweze kutukaribisha juu mbinguni. Naye Mungu zile viti ametuandalia, yale mambo makuu ametuandalia. Mwimbaji wa wimbo anasemanga hajaionekana na macho, hajawahi sikiwa, hata hajawahi somwa mahali. Mambo makuu ambayo ameandaliwa, hayo yako na Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wanafunzi wa Yesu, ikafika Yesu akawaambia vizuri ya kwamba bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Ushakuwa mtumishi wa mwenzako, ama unatakaga saa yote wewe unataka kuwa tu mkubwa? Unatakaga kuwa mtumishi wa mwenzako, ama saa yote wewe unatakaga wewe uwe unatumikiwa? Wewe inatakaga uwe unasema, hutakagi mwingine aseme. Kwa hivyo ni vizuri tunapeana nafasi hata wale wanaonekana kama ni wanyonge, kwa sababu ni wakati wa utumishi. Hebu ambia mwenzako ni wakati wa utumishi. Mwambie vizuri asikie na umwamshe kidogo. Bwana apewe sifa. Tukiwa humu duniani tunatumikia Mungu, lakini mambo ya viti yako na mwenyewe. Bwana apewe sifa. Akimalizia akasema ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana apewe sifa. Mwana wa Mungu alikuja akatumikia wengine, alikuja akanyenyekea. Alikuwa Mungu lakini akanyenyekea. Alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo lakini akanyenyekea. Ni mara ngapi umeshawahi nyenyekea ukijaribu kutafuta kile kiti ambacho umeandaliwa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kunakuwa na shida kama tunaweza anza kufikiria tutapata viti katika ufalme wa mbinguni hivi hivi. Bwana apewe sifa. Kuna bishop mmoja katika kanisa na anajulikana sana na sitamtaja hapa. Bwana apewe sifa. Lakini nilikuwa nasikia akiongea kidogo, watu wakiongea kidogo, ni kama atashushwa yale madaraka ya ubishop. Aache kuwa bishop, sasa akuwe mtu wa kawaida. Bwana apewe sifa. Si tumeona hata naibu wa rais ameshuka akakuja, ule alikuwa naibu wa rais ndio? Si alishushwa akakuja chini. So namna ile. So nataka kusema ya kwamba unaweza kuwa pale na ukuje chini. Bwana apewe sifa. Kuna haja gani haya mambo makuu? Kuna haja gani haya maneno makubwa? Alafu tukienda juu mbinguni hatutaweza kuona kiti kwa baba yetu. Bwana apewe sifa. Nĩ kaba maũndũ mothe mangĩikara. Mwathani aheo goci. Nĩ kaba ũnene wa thĩ na maũndũ mothe maigana ma gũtũgĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno mangĩaga harĩ we. No ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai ũkĩmenyaga atĩ mũciĩ wa matu-inĩ he gatĩ ũikarĩire, he gatĩ ũgaikarĩra. Mwathani aheo goci. Mũini wa rwĩmbo ainaga rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka mĩingĩ nĩ njarĩtie handũ ha gwaka kĩ mũciĩ, na tondũ ndirĩ ndĩrawona No ngũthiĩ naki na mbere. Njirigĩrĩire atĩ mũthenya no ũgakinya nĩngathiĩ mũciĩ ũcio ndĩthondekagĩra. Bwana apewe sifa. Wakati mtu amnaga, unasikiaga vizuri watu wakiongea wanasema ya kwamba ati nyumba yake imekamilika, kiti chake kimekamilika. So kuna ile lugha wanatumiaga. Lakini inafika wakati mtu akiondoka humu duniani hakuna kuendelea zaidi. Kwa hivyo kama hakujitengenezea, hakuna wakati tutasema ni alikuwa mzuri, hata kama alikuwa ndugu yetu, kama alikuwa mzazi wetu, kama alikuwa dada yetu, mtu wa karibu, kama hakujitengenezea mwenyewe. Bwana apewe sifa. Siwezi tengenezea mtoto wangu kiti. Baba yangu hawezi nitengenezea kiti juu mbinguni. Hiyo ni kazi yangu. Bwana apewe sifa. Uga nĩ wĩra wakwa gwĩthondekera gĩtĩ gĩakwa mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana apewe sifa. Ni kazi yako, ni jukumu yako, ni bidii yako, ni jitihada yako, ni kujitolea kwako ili uweze kujitengenezea kiti juu mbinguni. Hata we baba Wahome, hata ukilala ni juu yako. Labda unatengenezea watu, unajengea watu manyumba mazuri. Ile nyumba ya maana sana ni huko juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana Zebedi wakawa wamedua. Si unaona walishangaa? Si unaona walienda wakiwa shingo zimeinama? Walienda wakishindwa watafanya aji, kwa sababu lile jambo ambalo walikuwa wanalitaka kutokana na kukaribiana na Yesu hawakulipata. Vile walikuwa wanafikiria mambo yatakuwa, matokeo yalikuja vingine, kwa sababu walihimizwa. Walihimizwa lazima watie bidii. Mungu ndiye ako na uwezo. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu na hatujawahi muona, tutafanya aje ili tuweze kumfikia? Bwana apewe sifa. Tukitenda matendo mema yataweza kumfikia. Bwana apewe sifa. Njia zetu tukipita njia ambazo zinamfurahisha tutaweza kumfikia. Bwana apewe sifa. Yale mambo wewe kibinafsi utaamua kuyatenda ndiyo yataweza kukutengenezea mahali juu mbinguni. Unaenda na mienendo gani? Unatarajia nani akusaidie? Mzee wa kanisa atakusaidia, ndugu yako, baba yako, mtoto wako, hata nani hataweza kukusaidia. Lakini wewe mwenyewe utaweza kujisaidia ukikaa kadri ya mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ningependa tusimame ili tuweze kutamatisha. Bwana apewe sifa. Wakati mwingi tunajidanganya. Wakati mwingi tunaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tunafanya mambo kama ni kwa sababu ya kutojua. Lakini tukijua vizuri inabidi tuweze kuambia Mungu wetu, Mungu, sasa tumejua njia zako na tutazifuata mpaka mwisho. Mwathani aheo goci. Ndenda wĩre Ngai ũndũ. Mwathani aheo goci. Tiga kunogerera. Wacha kuwa na uchovu, wacha kuwa na usingizi. Si wakati wa kuchoka sasa. Bwana apewe sifa. Wakati mwingi umejaribu kutenda mambo, wakati mwingi umekuwa ukifanya mambo kwa bidii, lakini haujawahi fika pale. Kweli tuko na nyumba tumetengenezewa katika ufalme wa mbinguni. Kuna kiti chako katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningependa Sijui kama unajua hiyo wimbo. Miaka mingi nĩ njarĩtie handũ ha gwaka mũciĩ. Unajua hiyo wimbo? Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Tukuina o hau na chorus kuma hau witware mbere ya Ngai, ĩra Ngai ciugo ciaku. Mwathani aheo goci. Ĩra Ngai ciugo ciaku, ĩra Ngai ũrĩa we wanyita. Mwathani aheo goci. No korwo ũrĩa wanyita tiguo ũcio ũngĩ anyita. Watu hushika tofauti. Bwana apewe sifa. Lakini venye umeshika, ambia Mungu vile. Bwana apewe sifa, naye Mungu atakubariki. Njakĩra kanyũmba
Kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo, hotage kwĩgitĩra harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ.
Mĩaka mĩingĩ nĩ
njarĩtie handũ ha gwaka mũciĩ, ndirĩ ndĩrawona, koguo no thiĩ na mbere.
tondũ
Harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ.
Njakĩra kanyũmba
Kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo, hotage kwĩgitĩra harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ.
Njakĩra kanyũmba
Kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo, hotage kwĩgitĩra harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ.
Njakĩra kanyũmba
Kona-inĩ kũu igũrũ, kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo, hotage kwĩgitĩra harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ.
Nataka uombe mbele za Bwana. Ambia Bwana jambo. Ambia Bwana unataka kukaa katika ukuu wake. Ambia Bwana utakaa mkono wake wa kulia. Unataka kukaa katika mkono wake wa kushoto.
Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ.
Hicho kiti ambacho utaweza kukikalia, wewe ndio utaweza kutia bidii katika njia zako, katika bidii zako, katika mienendo yako, utaweza kukalia kile kiti. Usipokikalia kile kiti, hakuna mtu utakaye sema alifanya usikikalie. Wewe mwenyewe ndio utakuja kujiblame dakika ya mwisho, kwa sababu umelisikia neno la Bwana. Wana wa Zebedayo walikuwa wanafikiri ni jambo la urahisi, lakini lile jambo halikuweza kutendeka. Walienda shingo upande, kwa sababu lazima matendo yao yaweze kufanya watengenezewe viti pale juu mbinguni. Na kuuliza jioni ya leo, uko mahali pale, lazima uongee na Mungu wako. Matendo yako labda yamfurahishi, njia zako wewe ndio unazozijua, na inabidi uweze kukalia kiti. Zaidi ya mambo yote, kuna mambo ya taji, kuna mambo ya kulipwa, kuna mambo ya kupumzika baada ya kazi mingi. Ambia Mungu wako kulingana na njia zako aweze.
Kukugairi, aweze kukubadilisha njia zako ziwe ni nyingine, ili uweze vizuri kukalia kiti. Bwana aweze kukuandalia kiti, ndugu yako atakuandalia kiti, marafiki yako atakuandalia kiti, hata mzazi wako, hata mtumishi wa Mungu hata kuandalia kiti, lakini wewe mwenyewe utaweza kujiandalia kiti. Ukitenda vizuri, unatengeneza kiti chako vizuri. Yesu alisema ya kwamba mambo ya kunywea kikombe ambacho atakinywea, wale wanafunzi wangekinywea, lakini mambo ya kukalia kiti hayo yalikuwa yameandaliwa na Mungu Baba yetu. Ni vizuri tujue ya kwamba bila Mungu hatutaweza. Lazima tujue ya kwamba kuna viti zimeandaliwa. Lazima tujue ya kwamba kuna mambo yameandaliwa. Ni asante Mungu. Pray, tuweze kuomba. Nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe.
Amen.
Asante Bwana. Asante Mfalme. Amen. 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 Amen.
Tutulie zote pamoja.
Asante Bwana.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Thank you Father. Thank you Bwana. Asante Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Aliye kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Hakuna Mungu kama aliye kama wewe.
wewe. Nasema
Hakuna Mungu
mwingine aliye kama. Simama kwa miguu yako,
Mfalme wa ajabu, tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna nguvu kama zako, mfalme wa ajabu. Tunanyenyekea mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye anatenda akiamua ni kutenda. Mfalme, tunajikabidhi kwako mfalme wa ajabu, kwa sababu tunajua ukuu wote wewe ndio unapeana Bwana. Mambo ya viti ni wewe unapeana mfalme, mambo ya ukuu Bwana wewe ndio unainuana mfalme wa ajabu. Tizama wana Zebedi mfalme wa ajabu, walikuwa wana matumaini makubwa mfalme, lakini hawakuweza kutimiziwa mfalme. Nasi tunajiweka mikononi mwako mfalme, kwa sababu unajua nafsi zetu Bwana, unajua mawazo yetu mfalme, unajua njia zetu mfalme wa ajabu. Na sasa tunakuja mbele zako mfalme, ili Bwana tuweze kutia bidii mfalme, ili tuweze Bwana mfalme wa ajabu kuwa watumishi kati yetu mfalme. Niweze kutumikia ndugu yangu, ndugu yangu aweze kunitumikia mfalme, kwa sababu mambo ya viti ni juu mbinguni mfalme. Tukiwa humu duniani mfalme, tukiwa katika huduma yako mfalme, tusaidie kunyenyekea mfalme, ili tusione sisi ni wakubwa mfalme, ili tusione sisi tunafaa mfalme, lakini Bwana tuone ya kwamba wewe ndio unastahili Bwana, kwa sababu kuna yale umeandaa kwa sababu ya wateule wako mfalme. Na peana kanisa mikononi mwako ili uweze kulitayarisha mfalme, ili uweze kuliandaa mfalme. Unajua kila mtu venye yako mfalme, unajua mahali tunapotelea njia Bwana, unajua mawazo yetu venye yanaenda sambamba mfalme. Na saa hii mfalme wa ajabu, tazama mioyo yetu mfalme, wewe ndio unatarajia jioni njema, ili neno lako liweze kutubadilisha, ili mawazo yetu uweze kuyabadilisha na tuweze kukaa kadri ya mapenzi yako. Tunajua vitendo zetu zitatupeleka mbali, tunajua tukifanya mambo ambayo yanakuchukiza mfalme, hata kama tutafanya bidii gani mfalme, hatutaweza kurithi mfalme wa mbinguni, hatutaweza kukalia hizo viti Bwana umeandalia wateule wako. Tunakualika katika kanisa ili utende kadri ya mapenzi yako, ili utende wema wako, ili uweze kubadilisha mfalme. Wakati mwingi tunapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu mfalme, na saa hii tunaposikiza neno lako lazima ziweze kutubariki, lazima liweze kutubadilisha mfalme, lazima libadilishe mawazo yetu, ibadilishe nafsi zetu Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Bwana wabariki sana.
God bless you.